Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nabi amepanga kuliboresha eneo lake la winga ndani ya kikosi chake ambalo limeonekana kuwa na upungufu mkubwa. Kauli hiyo aliitoa Jumamosi iliyopita mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kumalizika kwa Yanga kushinda bao 2-0 dhidi ya KMC uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga hivi sasa inakosa huduma ya viungo washambuliaji Saido Ntibazonkiza, Sadio na James Morocco ambao wote wapo nje ya uwanja wakiuguza majeraha wakitarajia kurejea kabla ya mchezo dhidi ya Azam Aprili 6 mwaka huu. Akizungumza Nabi amesema katika kikosi chake eneo la winga ambalo hivi sasa linachezwa na Chico Ushindi na Dennis Nkane linaonekana kutotimiza majukumu yake vizuri ya kutengeneza mabao. Nabi alisema mawinga hao waliocheza dhidi ya KMC walishindwa kutimiza majukumu yao ya kupiga cross kwa washambuliaji kama Fiston Kalala Mayele. Sasa hii ni kauli ya kocha Nabi, licha ya kikosi chake kufanya vizuri, lakini anaamini kwamba ataendelea kuwa katika hali nzuri sana katika kikosi chake. Mimi naitwa Kiawiki JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza na kujua vingi na kwa kina zaidi.